Habari za Jumatano hii mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya mamalishe 70 waliopo katika soko la Tazara Veterinary wamegoma kulipa ushuru wa shilingi 500 wanaotakiwa kulipa kila siku, wakishinikiza wajengewe karo la kumwaga maji machafu yanayotokana na vyakula wanavyopika. Wakiongea na Kurasa hii leo, mamalishe hao wamesema kwa sasa wanamwaga maji hayo katika maeneo ambayo si rasmi na kusababisha kutoa harufu kali, huku wakitishiwa kukamatwa kama watamwaga maji hayo kwenye mitaro ya kupitisha maji ya mvua.
Adha yetu kubwa ni karo la maji taka. Karo la maji taka ndio, yani unaweza ukafanya biashara chakula kikaisha vizuri, lakini ukifikiria sehemu ya kumwagia maji kichwa kinawaka moto. Kwa maana kama mnavyoona maeneo hayapo hayo ndio sehemu tunamwagia maji yetu yanayotokana na hizi kazi zetu. Tukaa tunajiiba sisi kama sisi kwa kujiongeza, hebu tukamwage mtaloni, na kule tunamwaga lakini kimakosa, sio sehemu salama. Mimi sidhani hata kama serikali itakapomwona pale mfanyabiashara wote akiwa mamalishe anamwaga maji kwenye eneo la malili la mtaroni, sidhani kama ataachiwa. Kuna maji yanaosha samaki, yakichukua dakika 3 au 5 yale maji yanatoa harufu.
Sisi tulikuwa tunaiomba kama mamalishe kitengo manispaa ya Temeke itutengenezee shimo la maji taka, maana imeshakuwa ni kero kubwa kwa wafanyabiashara wanaotuzunguka sokoni hapa.
Hata hivyo, kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa soko hilo akiongea na Kurasa hii leo ameeleza jitihada ambazo amezifanya, ingawa amedai kukwamishwa na viongozi wa ngazi za juu kwa upande wa serikali.
Tumeshaongea na afisa masoko kwa maneno, tumeshamuita, tulimuonyesha hali halisi, tumeandika barua kwa ajili ya kuliombea hilo, si barua moja wala mbili. Mamalishe wanalipa ushuru kila siku shilingi 500 kila siku, kila siku. Leo mamalishe wamegoma kulipa ushuru. Wamesema sisi hatulipi kwa sababu hatujui pesa zetu kazi zinazofanyia.